Utatuambia leo unazungumzia safari ya msanii mpaka kwenda kwenye mikataba na vitu kama hivyo, kama nani? Let's go.
Bwana, mimi nianze kusema kwanza nashukuru Mungu for this opportunity.
Yeah.
Okay.
Yes, ni mwanafamilia lakini leo nimekuja kama George Mshauri.
Mm.
Binafsi nimejikita katika kushauri watu tofauti tofauti, lakini kwa sababu basically hapa mna base na watu wa sanaa,
Mm.
Mm.
kwa hiyo hawa ni moja kati ya wateja wangu.
True.
Na kikubwa ambacho nafanya ni kuhakikisha kwamba nawajengea uwezo wa kujitambua.
Mm.
Umezungumza kitu ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo ni sensitive sana, kwamba zaidi ya kipaji kuna vitu vingine ambavyo vinaangaliwa kwa msanii.
True. Big time.
Yes, kwa hiyo nachofanya kikubwa ni kumtengeneza ajitambue ili aweze kuconnect na misingi ambayo itamsaidia katika kwenda katika hatua kubwa ya kibiashara.
Mm.
And that is what I do.
Okay.
Yes, na story interesting sana ambayo umezungumza hapa. Ni kweli bwana, unajua moja kati ya kiwanda ambacho kimetoa opportunity kubwa sana wa kuajiri watu, kwa sababu tunapozungumzia kiwanda cha burudani na sanaa hatumzungumzii msanii tu.
Yeah.
Sure.
Tunamzungumzia producer wake, tunamzungumzia videographer, tunamzungumzia designer, graphic designer, tunamzungumzia
Manager, bouncer.
Producer.
bouncer. Kwa hiyo ni mnyororo wa thamani ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo mtu mmoja akiharibu, ina maana unawezekana kuna mtu akawa ameharibu kwa watu hata 100.
Mm.
Yeah, true.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sensitive katika namna moja au nyingine.
Okay.
Sasa labda kwa haraka haraka tujenge picha, kwa sababu umesema kuna wasanii ambao wanaanza, kuna wasanii ambao wapo, kuna
Mm-hmm.
Yeah.
wengine ambao pia wameshakuwepo katika game kitambo fulani.
Yeah.
Yes, kinachoanza ni kwamba hii chain ina sehemu kama tatu kubwa ambazo zinaangaliwa, zinatengeneza mnyororo wa thamani, including hata wewe, yani the radio hapa inaingia katika mnyororo.
Of course, yeah, kabisa.
Mnyororo wa kwanza unaanzia mwanzo kabisa katika kwenye scouting. Kuna watu wanaitwa A&R, watu ambao wanakuwa na scout. Kuna wengine wanapatikana kwenye audition, kuna wengine kigeto geto kwa kutumia maproducer na watu wengine
Yeah.
Mitandaoni
mitandaoni. Yes, namna tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza akamspot mtu, let's say labda kuna karaoke pale, bwana, hiki kichwa, hii biashara hii, ngoja tumchukue tu sharpen kile kipaji.
yule mkali, yeah.
Akishachukuliwa akisharpen kwa studio, akitengenezwa, then ndio inakuja katika sehemu nyingine za production, uzalishaji, mpaka tunafikia katika distribution na kutengeneza biashara. Kwa hiyo ndio mnyororo wa thamani mkubwa ambao unaweza ukamtengeneza msanii. Na ili msanii atengenezwe sasa, wengi wamefocus katika kuangalia ile product ama bidhaa ambayo inakuwa inatengeneza, na mostly labda ngoma ambayo anakuwa anaitoa studio na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini nataka niwaambie tu kwamba ngoma ni sehemu ndogo tu. Yaani msanii anapotoka na kwenda kutengeneza ngoma, pale ndio safari inaanza sasa.
Mm.
Umeona?
Mm-hmm.
Kuelekea katika kutengeneza bidhaa.
Mm.
Yes. Sasa kuna vitu vikubwa viwili vya kuangalia. Kimojawapo ni kwamba kuna talent, alafu kuna biashara. Yaani kuna mziki, alafu kuna music business. Umeelewa? Hapo ndio sehemu ambako mbili wasanii wanapopishana hapo.
Mm.
Kuna mmoja anapiga hatua anafanikiwa, lakini kuna mwingine anashindwa kupiga hatua afanikiwe. Msanii kama msanii, ili akamilike na kuweza kufanya biashara, lazima kuwe kuna pande mbili ambazo zinaunganikana. Kuna pande ambayo ni ya yule mtu ambaye anamlenga audience wake, yani let's say mlaji wake wa mwisho wa ile kazi ambayo ataizalisha. Tumetengeneza labda benga fulani la hip hop la nini, lakini mwisho wa siku watu wanaokuja kuipokea. Na hiyo labda ndio overview ya picha kubwa ya msanii ambaye anaweza kutengenezwa kuanzia katika hatua ya kwanza mpaka kuweza kufikia sokoni. Na baada ya kutoka hapo sasa, ili aweze kufanya biashara, kuna misingi ambayo inatengenezwa. Kwanza, yeye kama msanii lazima tupate ile identity ya utambulisho kwamba huyu ni Kennedy, huyu ni Sudi Brown, huyu ni John Jackson, huyu ni George, ama huyu ni msanii A, B, C, D.
Okay. Sawa sawa.
Umeona? Wapo ambao wana role kama mtu mmoja, wapo wana role kama duo, wengine kama triplets, wengine kundi na vitu kama hivyo.
Mm.
Najua hivi vitu watu wanavifahamu.
Mm.
Ni kweli.
Lakini mwisho wa siku lazima itengenezwe jina kwamba hawa ni weusi.
Upate identity.
Mm.
Huyu ni bwana Fidi, huyu ni bwana mtu fulani. Sasa pale katika kutengeneza ndio biashara inapoanza. Yes.
Mm.
Pale ndio biashara inapoanza.
Mm.
Na kimsingi hii kitu haitakiwi mpaka mtu awe amepiga hela au amefikia stage fulani. Kimsingi inatakiwa iwe katika hatua za mwanzo kabisa.
Mm.
Umeona? Moja kati ya mfano ambao naweza kutoa, the late Ruge alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, especially katika hatua ya mwanzo tulikuwa tunasema ile ya A&R ya kuweza kusearch vipaji vile, big talent.
Yeah. Big talent.
Na ukiangalia vipaji ambavyo walivyospot tangu mwanzo ni
Mm.
Mm.
vipaji ambavyo vinaishi mpaka saizi.
Mm.
Yeah.
Japo saizi game limebadilika, A&R haina nguvu sana, Kwa sababu ya teknolojia na vitu kama hivyo. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kuendelea. Kwa sababu zamani watu walikuwa wakigunduliwa anakuwa sharpen, yani kipaji kile kinanolewa katika misingi ya soko, katika misingi ya mahitaji na kila kitu.
Mm.
Umeona? Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya teknolojia ya nini, kumekuwa kuna shortcut fulani.
Yaani kwamba mtu akisha post video yake Instagram au wapi ama TikTok, watu wamemuona kwenye radio, tumemsifia kwenye kipindi, ah, jamaa noma anaimba, tumuita kwenye interview bana,
TikTok inaenda.
Imeisha.
kaenda studio tayari straight.
Mm.
Kwa hiyo pale A&R tumepiga shortcut.
Imeisha. Lakini na wale watu wako na kazi, umeona?
Okay.
Smooth vibe unazungumzia. Ndio msingi wa watu wengi sana. Of course watu wengine walitoka katika nani, lakini ukiangalia watu waliotoka kina Chila, Bushoke, umeelewa?
Mm.
Hao watu walikuwa wametengenezwa, angalia namna walivyokuwa sharpen, walivyotengenezwa. Kuna namna ambavyo kuna role ya msanii, kuna role ya msanii na biashara, kuna role ya msanii kukaa kulingana na soko na mahitaji ya wakati ule.
Mm. Mm.
Hasa mtu anavyovundikwa, kama vile tunavyosikia kwamba labda THT. Ukienda pale mtu anakuambia Nandy, kuna muda nilichukua. Kuna muda ambao anakaa anasoma ile biashara.
Mm.
Umenielewa? Kuna muda ambao anakuwa anatengenezwa anapikwa. Vipo vitu vingine ambavyo ni vya asili ambavyo kuna vitu ambavyo mtu akitengenezwa vinakuwa vizuri. Na moja kati ya kitu ambacho kinatengenezwa kwa msanii kinaweza kumfanikisha au kumfelisha ni issue ya character. Tabia. Tabia ina nafasi kubwa sana. Watu waiangalie, lakini tabia ina nafasi kubwa sana katika kumfanikisha msanii aweze kuachieve.
Ili afike na kuattract mikataba, michongo ya aina mbalimbali.
Kabisa. Ndio maana kuna baadhi ya watu ni wazuri, talented, wako talented, lakini discipline inawafanya nini?
Mm.
Mikataba inafanya nini? Inakuwa haiwafuati, lakini mwisho wa siku na wengine mikataba inaishia njiani kwa sababu tu hawakupikwa katika ile namna ambayo inafanya nini?
Haiwafati ya. Mm.
Inakuwa nzuri. Sasa akishapikwa mahali hapo sasa, ili aweze kureflect business, tumesema kwamba kuna msanii talent, lakini pia kuna biashara ya mziki. Hicho ndio kitu. Ili mtu wa talent, tofauti ya msanii na mtu wa biashara ni kwamba msanii ata focus idea na ngoma na benga. Mimi nataka nitoe benga langu limeisha. Lakini mtu wa biashara ata focus results. Ngoma nikiitoa itaenda ndani ya muda gani? Namlenga nani? Nitaanza na video, nitaanza na strategy gani? Msanii anaenda bila maamuzi mapana, lakini msanii ambaye ana malengo ya kibiashara yeye anaenda na kitu kinaitwa mchoro, vision board. Kwamba hapa nitachukua watu. Inawezekana ukawa hujatoka lakini ukachukua watu tu. Watu wanasaidiwa vipi wasanii? Inawezekana ukawa hujatoka lakini ukawa na kundi la watu ambao wanaweza kusaidia. Watu wanaweza kukupa insights. Kuna watu wana madini, tukamwambia bwana na idea, hebu sikiliza ngoma. Tukamwambia bwana ngoma itengenezee content. Ngoma itengenezee design hii. Ngoma inaenda katika mkakati 1 2 3, afu mwisho wa siku ndio uende sokoni. Kwa hiyo pale ndio vitu vinavyotofautiana katika msingi mkubwa. Yes.
Na
Kuna vitu vingi wazee.
sana.
Mpaka mtu kuitwa msanii sio tu kwa sababu ameingia studio labda ana talent.
Mm.
Yani usanii unabeba vitu vingi sana.
Yes.
Kuna makorokoro mengi sana. Then pap ndo unakuja I mean, mkataba.
Mkataba. Sasa katika haya mambo ambayo nikuwataja ya mwisho hayo ndio anakuja ku attract mkataba. Kwa sababu mwisho wa siku mkataba ni matokeo ya kile kitu ambacho kimezalishwa. Japo mkataba una sehemu mbili, kuna mkataba sehemu ya makubaliano, kuna watu ambao wanafanya nao kazi, lakini hapa nadhani nimemaanisha mkataba ile sehemu ya kuingiza mtonyo, si ndio?
Mchele.
Pesa.
Ya mchele, si ndio? Sasa mchele hauwezi kuja kabla bidhaa haijatengenezwa.
Na mtu msanii anajiposition vipi kwenye value kwamba mimi wa milioni ngapi, mimi wa hivi, mimi wa hivi.
Okay, sawa. Kwanza tujue kwamba tunavyozungumzia biashara ya muziki ni kama biashara nyingine.
Mm.
Ndio tujue hicho kwamba sio kwa sababu ni muziki unafanya singeli au unafanya bongo flavor basi utakuwa una tofauti na watu wengine.
Okay.
Unavyofanya vitu hivi ni kwamba misingi ya kibiashara iko pale pale. Je, una mkakati gani? Approach gani ya kibiashara ambayo unaitumia? Hiyo ni moja. Sawa. Lakini wakati mwingine kuna chapa, msanii lazima auzwe kama bidhaa. Na bidhaa yako inakuja kuwa packed katika namna ambavyo kutakuwa na vyanzo tofauti tofauti vya kibiashara. Kuna kipindi utauzwa kama influencer, kuna kipindi bidhaa zako zitauzwa. Tunazungumzia mambo ya distribution. Ina maana kuna masoko yapo ya kibiashara, kazi za sanaa zitauzwa, kile ambacho unazalisha na wewe mwenyewe unachozalisha.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi. Mwisho wa siku ni kwamba lazima itengeneze chapa ambayo itakuwa mtambulisho. Na hii chapa inatengenezwa katika misingi kwamba kwanza iweze kujitofautisha yeye na watu wengine.
Okay.
Kwamba kuna msanii A na msanii B, uweze kujitofautisha na watu wengine.
Lakini cha pili ni ule uwezo wa kuweza kucompete katika soko, kwa sababu hautakuwa mwenyewe.
Of course.
Yes. Na mifumo iliyopo sasa hivi kidogo imebadilika. Zamani tulikuwa watu wanaoperate katika physical, ma CD na nini, lakini kuanzia mwaka 2016 kulikuwa kuna shift kubwa sana ya namna ambavyo mziki unaweza kuoperate na mtu anaweza kusukumwa duniani dijitali, masoko ya kibiashara yale, umeona tofauti tofauti tofauti, unajua
Digital.
Yeah.
japo popular wengi unajua YouTube, lakini wasanii wanafahamu kuna masoko ya kulipwa, kuna masoko ya subscription, masoko tofauti tofauti, lakini pia kuna mambo ya licensing na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima msanii ili aweze kuattract kwanza ajitengeneze kama chapa ambayo itauza. Misingi yake ikoje, atafikiaje watu wake, lakini anajitambulisha vipi katika biashara.
Okay.
Lakini mwishoni akishatoka katika hapo sasa, lazima awe na watu seiko ambayo itamsaidia kusukuma biashara. Msanii sio biashara peke yako.
Sawa sawa. Ah, mimi nina talent, mimi si ndo mimi au hiyo haikai eh?
Hapana. Hapana.
Eh, si ndio?
Biashara msanii sio biashara peke yako. Lazima wawepo watu wa kusaidia.
Okay.
Japo inawezekana level ya watu uliokuwa nao watapishana, kwa sababu kuna msanii ambaye anaanza hana fund ya kusupport watu wakubwa, lakini kuna yule mtu ambaye tayari ameshajiestablish anakuwa na hiyo. Changamoto iliyokuwepo katika kwetu soko, especially East Africa huku, of course especially Tanzania, kwa sababu tuko Tanzania, tuongee Tanzania, kuna mfumo ule unaitwa do it yourself.
Yeah.
Yani kwamba msanii yeye ndo creative, msanii yeye ndio yani kila, yani ndio manager, ndio kila kitu, nita negotiate mikataba, kila kitu, na mwisho wa siku ndio bana mtu anaangukia sehemu ambayo inakuwa mbaya.
Yeye ndo manager.
Do it yourself sio nzuri.
Okay. So kwa muda ambao umeanza kufanya kazi, ni ipi ni challenge kubwa ambayo umeiona kwamba hii ni moja kati ya challenge kubwa sana ambayo wasanii wa Tanzania wanaiface, especially when it's come kwenye issue kama hizi?
Okay.
Okay, sawa. Unajua kitu kimoja kuhusu talent ni kwamba talent ni God's gift.
Yeah.
Hizi ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta watu wengi ambao wanafanya sanaa, watu wengi wanaofanya sanaa ni watu ambao street wanakuwa wanatoka kitaani tu. Uelewa, IQ, sitaki kusema kama wote wako hivyo, lakini kuna uhitaji.
Ni kweli.
Nachoona kikubwa sana ni uhitaji wa kuwajengea msingi wa uelewa ile biashara. Yes, mtu aanze kuisoma ile biashara, lakini kwa haraka haraka ukiniambia tu msanii ili aweze kwenda, mimi naona kuna watu watatu muhimu. Sawa, anaweza akawa na mtu mmoja ambaye ni manager, akawa na base katika talent na biashara, lakini anaweza akawa na mwanasheria, kwa sababu mwanasheria atafanya interpretation ya vitu vingi sana, makubaliano ya watu wanaofanya nao kazi, hata wale wakishikaji wanaofanya nao kazi, makubaliano ni kitu muhimu sana.
Sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku lazima watu wa finance waingie pale.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku apate kujua kwamba hii kazi yangu naifanyaje, naenda kurekodi, je ni EP ama ni album, nitawekeza kiasi gani, umeona? Lakini namna ya kuigenerate ile kitu, product yake, wakati mwingine namna ya kuuza itamsaidia kwa yule mtu kuorganize vitu fulani. Lakini hata vinavyokuja vitu vya kimkakati kama hivyo vya sokoni, hawa watu watatu wanaweza kawa ni kimbilio faster, kumsaidia.
Kwa nani, kwa sababu huwezi kuingia kwenye mkataba wa kiwake kama una mwanasheria mzuri, si ndio? Anasimamia issue za sheria.
Yes.
Hauwezi kuingia kwenye mtego wa kwa sababu umeona namba hela ni kubwa ukaenda ukasign tu straight, kwa sababu mtu wa finance atakuwa shapitia sema, ah, hii hapa return on investment itakuwa uongo. Hii hela unaotupa hii ni ndogo pengine kwa kile ambacho ndio kifanya na vitu kama hivyo. So bana George, tunashukuru. Naomba tuwapishe maana leo panel ni ndefu.
Ah, ni kubwa sana. By the way, George umeongea kitu kizuri kwa sababu inanikumbusha kuna moja kati ya interview ya CEO wa United Masters anaitwa Steve Stout, alishawahi kuzungumza kitu kama hicho
Da.
Steve Stout.
hicho.
Sawa sawa.
Akasema bana, unahitaji mtu wa master kabisa kwenye upande wa digital ambaye anaweza akajua namna gani ambavyo anaweza akakusanya mapato kupitia kazi zako za sanaa ambazo unazifanya, au sio,
Sawa sawa.
Kina Arrington hao.
mwanasheria. Yeah, inakuwa ni nzuri zaidi.
Kabisa.
Oh, yeah.
Of course labda nimalizie mfano, elimu ya fedha ni kitu muhimu sana, kwa sababu yule ni mfanyabiashara,
Kabisa.
Yeah.
fedha yake yeye, fedha ya kufanya operation, lakini faida na vitu vingine. Lakini pia kwa sababu msanii kuingiza kwake hela ni kwamba anatakiwa atengeneze streams of revenue nyingine, lazima awe na mtaalamu wa mambo yale ya
Yeah.
Mambo ya
kimasoko ya kimkakati.
True, true, true.
Lakini kwamba au artist anavyoanza na anavyokuwa, lazima ataanza kuattract biashara. Kuna watu wanaweza wakataka kuinvest pale, au wanaokuja kama kuchukua kumpa mikataba ni investors, au ni wawekezaji.
Sawa sawa.
Je, msanii ana uelewa gani kuhusu uwekezaji?
Msanii anauelewa gani kuhusu uwekezaji?
Sure.
Tunazungumzia millions of money katika mtu ambaye alikuwa anaishi katika kuingiza kipato cha milioni.
Kabisa.
Leo umemletea hata milioni 30. Umeraise kwenda 60.
Unamvuruga, unamvuruga. Yaani unamvuruga. Kaka unatuvuruga.
Yani
Na ni Tanzania na wakili?
Wengi hawana.
Wengi hawana eh?
Na wenye mafanikio wanao.
Okay.
Wachache. Ambao wachache sana.
Wachache.
Sana. Yaani nikimaanisha sana ni maanisha yani ni wachache. Inawezekana hata namba yao vidole vyangu vya mkono isitimie.
Isifike.
Okay.
Ah, ta, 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 ta.
Ila kuwa na mwanasheria ni gharama sana.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Kabisa.
Ni affordable. Kwa sababu mwanasheria akifanya kazi zako haimaanishi ataacha kufanya kazi zake. Ataendelea kufanya kazi zake. Manake akiwa unafanya kazi na wewe msanii, inajulikana process ya kipaji mpaka kutoa hela huwa ni long term process. Kwa hiyo ni makubaliano, ukishakubaliana naye kwamba bwana tutafanya kazi hivi na hivi, kikipatikana utanipa. Lakini wasanii wengi wanaona wanasheria sio muhimu. Wa nini? Kuna shida gani mimi mwanasheria wa nini? Yaani tushaona wasanii wengi wanaona wanasheria hawana maana, lakini uhalisia msanii asiyekuwa na mwanasheria hawezi kuwa tajiri kamwe.
Bana.
Haiwezekani, hata ufanyaje haiwezekani.
Kwa kumbe Mario tajiri. Au
Mario kamtia kapani mwanasheria wake.
Yo, hii hapa ni kwa ajili ya kusaidiana ndugu zangu ambao mnatusikiliza.
Yeah.
Either we ni msanii au uko, of course kwa namna moja ama nyingine mtaani sasa hivi hii cheni ya thamani inahusika na watu wengi sana. Either wewe sio msanii lakini mshikaji wako msanii, ama wewe unafanya kazi kwa ajili ya kumsave msanii, either wewe mpiga picha, hata mtu wa msosi, mtu wa mavazi, mtu wa video, vitu kibao yani.
Yeah.
Kwa hivyo hivi hapa ni vitu vya kujifunza. Na ukisikia sanaa sio msanii wa kuimba peke yake, hata wasanii wa filamu, right?
Kabisa.
Ya, ni kweli.
Ya sure. Na kwa takwimu za haraka haraka, sanaa ya muziki ya kurekodi ina wafanyaji ni zaidi ya 15,000.
Yeah.
Umeona, watayarishaji zaidi ya 5,000, wafanyabiashara wa matukio events zaidi ya 10,000.
Events.
Umeona, kwenye filamu kuna waigizaji zaidi ya 20,000, wafanyakazi yani upigaji picha, video zile, uhariri na technology zaidi ya 8,000, kwenye usambazaji na uuzaji zaidi ya watu 12,000. Kwa hiyo game liko refu sana. Vichekesho kuna wachekeshaji zaidi ya 7,000.
Umechangamka.
Hiyo kwenye digital, lakini wale wa mtaani wako zaidi ya 25,000.
Ah, noma sana.
Bana, hiyo ni kwa mujibu wa
Hii kwa mujibu wa DeepSeek.
Ah. Kumbe tayari unayo.
Kakaangu. Brother Abel Ndaga, karibu sana kutokea BASATA.
Asante sana. Ndio, ndio.
Kabla tujaendelea na wakili hapa afu na tumuite pia na Claver, naomba utusaidie kwa upande wa BASATA. Jana tumezungumzia kidogo kuhusiana na kesi za mikataba na wasanii na mikataba. Hizi kesi zimekuwepo, sio kwamba ni jana tu, lakini tumegundua kwamba kwa tunaenda kuanza mwaka, so tumeona it's better kama kick off tuanze na kuwakumbusha watu kwamba jamani, kwenye swala la mikataba aka makubaliano inabidi muweke sawa hapa na hapa na hapa.
Yeah. Sawa sawa.
Kutokea BASATA, unaweza ukatukumbusha kidogo kuna kesi ambazo zinaendelea so far bila kuwataja, aina gani za kesi zinaendelea, ili tukirudi kwa wakili watusaidie namna ya kuweza kutoka.
Yeah. Zipo kesi zinaendelea na kuna zingine ambazo tulishazimaliza.
Okay.
Tulizomaliza ni nyingi zaidi kuliko sasa hivi ambazo zinaendelea.
Okay.
Lakini nafikiri kuanzia 2023 mpaka sasa ni zaidi ya kesi kama 30 ambazo zinahusiana na masuala ya mikataba tu ambazo tulizipokea pale BASATA na kuweza kuzitatua.
Okay.
Na unakuta changamoto ni hiyo kwamba nilisaini mkataba bila kujua baadhi ya vipengele vingine. Yaani unakuta kwamba amesaini tu mkataba, unajua kuna wakati mwingine anapewa msaini, ukisaini unapewa advance fee labda milioni 50.
Yeah.
Sasa yeye anaangalia advance fee milioni 50 ambayo iko mezani, hapitii vipengele vya mkataba.
Vingine.
Sawa.
Sasa unakuta baada ya kusaini, unakuta amefanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anafika mwaka wa tatu tayari ameshapata jina, anataka kutoka, unakuta vipengele vya mkataba vinambana.
Vinambana.
Sasa hapo ndio unapoanza mgogoro. Hiyo ni sehemu moja ya changamoto.
Okay.
Lakini sehemu ya pili unakuta msanii ameingia kazi na mtu X. Ameshapewa, ameingia mkataba, bwana utafanya kazi yangu, thamani ni kiasi kadhaa. Amepewa advance, baada ya hapo haendi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unakuta na hiyo yenyewe inatengeneza mgogoro mwingine tena. Kwa hiyo unakuta yote inakuja kwetu na tunajaribu kuwasuluhisha, kwa sababu sisi kazi yetu ni kusuluhisha.
Okay.
Lakini huwa tunajaribu kuwashauri wasanii kwamba kabla haujaingia mkataba wowote ule, basi waje pale Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, tuna wanasheria wa kutosha tu.
Sawa sawa.
Ambao wataweza kuwasaidia, kuwashauri, kuona bwana huu mkataba, kwa sababu lengo mtu anapokuletea unamshauri kwamba mkataba huu kipengele hiki bwana kinakubana hivi na utafaidika hivi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukitaka uende vizuri mkataba, basi hakikisha unakaa 1 2 3. Kwa hiyo yeye hata kama atasaini, lakini atakuwa anajua kwamba mkataba huu kwa 1 2 3. Nitoe mfano, mwaka jana kuna wasanii kama wawili hivi walileta mkataba wao kabla ya kusaini.
Aha.
Bahati nzuri walituletea, lakini baada ya kuupitia tukagundua una changamoto nyingi sana, kwamba meneja anataka kummanage huyo msanii, lakini ukiangalia mkataba ambao huyo meneja ameutengeneza ni kwamba sasa msanii ndo amekuwa meneja, alafu meneja ndo anakuwa msanii.
Msanii.
Kwa hiyo tulijaribu kuwapa hiyo elimu, tukawaelimisha kwamba huu mkataba una changamoto hii, hii na hii na hii. Mwisho wa siku sasa yule msanii alipogundua akasema, "Hey, kumbe ulivyo," kwa sababu inafika sehemu mkataba unamwambia kwamba msanii atakapokuwa na show ni jukumu lake kuhakikisha msanii kumnunulia nguo meneja
Okay.
Hey.
na wasaidizi wake. Umeona sasa hapo? Sasa huyu sasa ni kwa hiyo tuliwaelimisha na mwisho wa siku hawakuweza kusaini huo
Meneja anakula mashavu.
Huo mkataba
mkataba. Kwa hiyo unakuta hao waliweza kupata hiyo elimu wakaja, lakini unakuta mingi ambayo migogoro ambayo tumenani ni tayari wameshaingia kwenye hiyo mikataba walisha saini, na unakuta inakuwa na hizo changamoto.
kuna
Na
Yeah.
matatizo tayari.
ni huduma ambayo mnaitoa bure.
Ni huduma ambayo inatolewa bure kabisa.
Okay.
Yaani sio tu ya sheria, tuna huduma nyingi pale. Pale hata ukienda tuna wahasibu ambao ni CPA wanakupa ushauri. Ukitaka ushauri wa kifedha, tuna sehemu ya utafiti na masoko, kuna wataalamu wa marketing tunao. Kwa hiyo maana yake msanii yeye anahitaji nini?
I say.
Tuna watu wa mipango wa kukusaidia kukufanyia planning yako, unataka ufanye nini? Wapo. Kwa hiyo maana yake ukija BASATA utafuata hiyo package yote bure bila kulipa chochote kile.
Okay.
Yeah.
Kuna yule msanii ambaye alichoma gari yule.
Sasa
Alichoma gari moto. Naye sana sema kuna kesi inaendelea kule BASATA. Kesi yao. Nani upande upi mpaka saizi ambao mmesikiliza mmeona una
Sasa hapo si ulikuwa unataka ujue maamuzi ambayo bado kama kesi inaendelea, I think.
labda ishamalizwa labda.
Kulikuwa na hapo awali nafikiri tulikuwa tulishughulikia, lakini hili ya kuhusu kuchoma gari hapana, hatuhusiani nalo. Umeona hapo? Kwa hiyo inawezekana alichoma kwa sababu zingine zaidi. Lakini mimi nazungumzia ile matatizo, migogoro ambayo ilikuja kati.
Ambao alikuja yeye na meneja wake.
Kwa hiyo sasa kuna alikuja na meneja yake, hiyo tulisha solve na yalisha kuisha yale.
Yes. Nani ameshinda ama nani?
Yaani sisi tunapokuja pale, unajua tunasuluhisha, na unaposuluhisha there is a win-win situation, kwamba hakuna mtu aliyeshinda, kwamba ni lazima wewe uachie kidogo upate kidogo, na huyu achie kidogo apate kidogo, kwa sababu tunaamini kwamba hawa watu bado wanaendelea kuhitajiana.
Oh. Ah. Awe. Ah, okay.
Kwa hiyo
Okay.
Kabisa kabisa.
tunapokuwa pale sisi jambo letu tunawasikiliza, then tunakuja kugundua kwamba changamoto ilikuwa ni hapa. Sisi tunawashauri kwa kuwasuluhisha. Sasa pale linaposhindikana tunaambia okay, mnaweza kwenda mahakamani, lakini huwa hatupendi yaishie mahakamani, waende mahakamani, ni vyema tukayamaliza wenyewe.
Sawa sawa. Mahakamani.
Nashukuru karibuni migogoro mingi ambayo tulishughulikia, nafikiri ni moja tu ambayo ulienda mahakamani, lakini yote tuliweza kuimaliza pale ofisini.
Mkaisolve. Haya, brother Josh kutokea Taro. Taro, nyie mnakuwa na msaada gani kwa wasanii?
Okay.
BASATA wamesema kwamba it's free, yani wewe kama ni msanii umepewa mkataba, unaona of course kusoma huwezi kuuelewa kwa sababu wewe sio mwanasheria.
Yeah.
Unaweza ukaenda BASATA, it's free of charge.
Yeah.
Nyie Taro mnakuwa mnasimama wapi?
Sisi ni shirika lisilokuwa la kiserikali.
Okay.
Tunafanya shughuli za kusaidia jamii. Moja ya kazi ambayo tunaifanya pia ni kushauri wasanii au kutoa huduma za sana sana za kiushauri kwenye masuala mazima ya kisheria kwenye sekta yetu ya sanaa na utamaduni. Hatushauri tu kwenye sheria za mikataba, pia kuna sheria za kuendesha sanaa nchini ambazo zinahitaji compliance, ambazo tulikuwa tunasema msanii asiyekuwa na mwanasheria kutajirika ni kazi sana. Unaweza ukapata hela lakini ukatajiri, lakini ukawa umevunja sheria za TRA. Siku moja TRA wakaja wakachukua utajiri wako wote.
Asa mimi si msanii nimepata hela sasa.
Hujalipa kodi. Una
Kodi, okay.
Hujafuata taratibu.
sifa zote za kulipa kodi na shughuli zako jinsi unavyozifanya unatakiwa ulipe kodi na hukulipa kwa sababu ulikuwa huna mwanasheria, unaendesha vitu kiholela holela.
Ah.
Umefanya sanaa yako miaka 9, TRA wanakuja kukuletea transaction yako ya bilioni 9.7.
Bwana we.
Wapi umelipa kodi?
Kodi.
Sheria hizi zinasema wewe ukiingiza hela kutoka nje unatakiwa ulipe hiki na hiki na hiki.
Eh bana.
Sheria hizi na hizi na hizi. Sasa pia kuna mambo mengine ambayo wasanii hawayafahamu. Mtu anaweza akadhani kwamba anaweza akaingia studio akasikia nyimbo ya mtu akakopi tu akatoka akaimba, shughuli kaisha.
Shughuli ikaisha.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi miaka 7 ukawa tajiri sana, lakini katika mwaka wako wa 3 kuna nyimbo ya mtu huyu Mmoja, ulikopi chorus tu.
Ikaja kukukosa.
Mwaka wako wa 7 mtu mmoja akaja akachukua utajiri wako wote, ukarudi chini, hujafanya kitu.
Wote.
Sawa. Kwa sisi kama Taro kazi yetu ni kutoa ushauri kwa wasanii, na sio tu kwa wasanii, hata makampuni si yanakuja.
Yeah.
Na hivi karibuni tulipata kuna kazi ya film kubwa sana inafanyika Arusha ya utamaduni, walikuja kuomba consultation na tuliwashauri, na kuna wasanii wao waliwaleta na kuwalipia wao. Kuna makampuni yako serious yakawalipia wale wasanii, nendeni pale mkapewe ushauri na hii mikataba ambayo tumewapa, ili siku mkiisaini msije mkalalamika.
Ah, okay.
Yeah.
Hiyo nzuri, hiyo nzuri sana.
Na kuiweka sawa, na sio tu msanii peke yake, pengine hata meneja anaweza akataka kufanya kazi na msanii, akawa amepewa mkataba na msanii ili waweze kuingia kufanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah.
Naye ni vitu ambavyo anapaswa kuvifanya before haja sign contract hiyo.
Before ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu wanavyosema sanaa ikiwa imetengenezwa tu iko studio, ile inakuwa tu ni bidhaa, lakini inaweza ikawa sio bidhaa ya kibiashara.
Yeah.
Lakini inapoingia kwenye mfumo wa kibiashara, manake mambo mengi yanakuja. Na tunajua msanii ili aweze kufika juu na kuwa na mafanikio makubwa, ana chain kubwa sana. Ana watu wa graphics, ana watu wa video, ana watu wengi sana ambao wanamzunguka. Wale watu wote usipozingatia mikataba, kuna siku moja mtu mmoja anaweza akaja kuamka akasema, wewe nilikutengenezea video yangu, ukairusha video ukapata mafanikio makubwa, hujanilipa, copyright ni ya kwangu mimi, nilipe hela zangu.
Hujanilipa.
Na ndio kitu ambacho sasa hivi tunaenda kukitegemea. Kuna wasanii wakubwa sana baada ya miaka 10 mbele, 15, tunategemea wataanguka kwa sababu ya kesi.
Indications zote zinaonekana.
Indication zote zinaonyesha kwamba wasanii wengi wakubwa nchini ambao watakuwa matajiri watakuja kuanguka baadaye kwa sababu ya kesi, kwa sababu maisha yanavyozidi kwenda sasa hivi awareness inaamka. Yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya unajitajirisha kirahisi rahisi, unaenda unachukua nyimbo ya mtu unaimba, unatoka, unafanikiwa. Yale sasa hivi unaweza kuona ni mambo mepesi, lakini baada ya miaka 10, 15 industry itakuwa imeshachanganya. Watu wana pesa, wanasheria watakuwa wako tayari. Wewe si una hela tayari, tumshtaki huyu tutapata tu hela hapa.
Tuokote pale bi kadhaa.
Ushahidi si unao, tuchukue bilioni zake.
Lakini mimi nilikaa na msanii labda ambaye nimetumia kazi yake, nikamuomba bana bro, bana naomba nitumie hii labda melody yako.
Yeah.
Ndo linapokuja swala la
Hapo sheria, maandishi. Sasa mara nyingi hata experience inaonyesha, hata ukirudi nyuma miaka ya nyuma, kaka zetu walioifanya Bongo Flava nyuma, kuna migogoro mingi sana kati ya maproducer wao na wale wasanii.
mliandikisha
Wale maproducer waliamini haitaenda mbali sana, itakuwa tu kawaida. Leo kitu kimekuwa hicho.
ghafla kitu hichi.
Sasa hivi vuguvugu linaonekana, hawakutegemea kwamba kuna siku moja kutakuwa na streaming, lakini kama wangesign contract mapema, kuna watu walisign contract miaka ya 90, watu wana mikataba.
Yeah.
Kama nani?
Wapo hawa wasanii wetu sasa hivi wameingia kwenye siasa hawa. Ni watu ambao from the beginning, kipindi ambacho si hata tuzungumzii kitu, watu walisign contract mapema kabisa, na leo kazi zao wanazo wenyewe.
Ah.
Sasa hivi tunachokiona, wale kaka zetu waliofanya lile kosa, wale maproducer wakafanya muziki, wakaacha kusaini contract, wakachukulia easy, muziki yao sasa hivi inatumika vyema, wanaibuka. Ukiibuka ndio inakuja la ulongea wale
Ko
Blaza.
tulivyofanya, tulikuwa kishikaji.
Shikaji.
Lakini blaza silikuwa kishikaji tu blaza, na
Sasa mbona unataka nini?
Kishikaji.
mwenyewe ulinipa go ahead bana t-shirt tu.
Sasa inakuwa ni ngumu sana yale mawazo ya kukubali ilikuwa kishikaji kipindi wewe unaingiza hela, mimi
Mimi
mimi siingizi.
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 Yani mawazo ya kishikaji huwa hayapo.
Ah, okay.
Bwana.
Sasa sisi hata wanakuja. Mtu anakuja anasema, mimi nimemfanyia kazi mtu fulani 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 fulani, zile kazi zote ameweka kwenye streaming, anapata hela, mimi sipati. Namuuliza, ulikuwa naye mkataba na yeye? Hatukuwa na mkataba, lakini kazi nitengeneza mimi. Nikamwambia sawa, kazi utengeneza wewe, lakini transaction yenu wewe ulikuwepo wapi? Kwa sababu sheria nayo ya mikataba ina ukomo, yani wewe undisputed contract nayo ina time yake, huwa ina expire. Kwamba mimi nikiwa na kitu na wewe ambacho cha makubaliano kimeanza mwaka huu, kikipita miaka 6 hakuna dispute. Mwaka wa 7 Huwezi kuja kwamba hapa kuna contract dispute.
Mwana kwanza kuclaim kwamba
We 7 years imepita ile time limitation of time ya sheria ya wewe ku raise dispute yako.
ulikuwa wapi?
Wewe mbona ku raise dispute? Hii ni contractual issue. Kwa hiyo kuna time limitation. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, tunategemea muda unaokuja mbele watakaokuwa matajiri sana sio wasanii.
Yeah.
Kuna makampuni machache ndio yatakuwa matajiri, kwa sababu wasanii leo anapewa hiyo dola 60,000,
Matajiri.
Mm.
anaona amepewa hela, lakini yule ana future, anajua hii ni asset, huu ni mziki, ni heritage ambayo kesho na kesho kutwa naweza nikaitumia kwenye filamu, naweza nikaitumia nikaireproduce, naweza nikaitumia kwenye mambo mengi, naweza kwenye hii kazi yake mimi nikachukua biti tu nikaenda kutengeneza biti lingine.
Hela nyingi. Sawa sawa. Bana.
Kwa hiyo sasa yanakuja, na ili ningependa liliongea hapa, serikali ilisikie. Kuna makampuni ya nje yana sign mikataba na potential artist hapa, mikataba ambayo wana take over hizi copyrights za hao wasanii.
Mm. Mm. Mm.
At end of the day, kuna siku moja tutakuja kuta mziki wa Watanzania unamilikiwa na jamaa mmoja ambaye hana uraia wa Tanzania, si Mtanzania. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hii ni heritage yetu, vipaji vyetu na ubunifu, sound zetu, kila kitu. Hii ni heritage yetu sisi wa Tanzania.
Mm.
Kama tunavyo protect mbuga za wanyama, kama tunavyo protect mlima Kilimanjaro, Bongo Flava, Kisingeri, hii yote ni heritage yetu. Lakini tunavyoruhusu mtu anakuja anamchukua msanii Tanzania, anaenda naye kusaini mkataba South Africa, haikuli kwa msanii, inakula kwa taifa.
Mm.
Mtu mmoja sasa hivi, sipendi kuitaja hiyo kampuni, lakini ina mziki zaidi ya wasanii karibia 40 50, ambao wale wasanii 40 50 ukiwaangalia unaona ni nguzo ya mziki mpya unaokuja.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku moja tutaamka asubuhi kwamba mziki wa Tanzania haumilikiwi na
Mm.
Na Tanzania.
Watanzania. Na tukumbuke huu mziki unaotengenezwa sasa hivi, kuna sehemu itafika ukomo, kutakuwa na evolution tu ya wanyuma, una evolve unakuja kutokana na uliokuwepo kama tunavyoona hivi. Sasa kama evolution hii inafanyika, ule msingi wote hatumiliki wa Tanzania, maana yake sisi tutakuwa tumepoteza.
Tumepoteza.
Yo, noma sana.
Yeah.
Na
Bana, time inaenda. Unajua Claver hajazungumza pale.
okay.
Yule ni wake. Bro. Yaani wewe bado I say naomba tumpishe Claver kidogo, lakini bado vitu ni vingi sana.
Yeah. Bado vitu ni vingi sana.
Kama ulikuwa na
Miongoni mwa watu ambao wanazingatia sana management ama wanazingatia sana masuala ya fedha ni wachezaji wa kigeni, kwa maana ya wachezaji wa nje.
Okay.
Hasa wale ambao wanacheza katika nje ya bara la Afrika, wao wanazingatia zaidi kwa sababu unajua sio kila mtu anazaliwa na elimu ya fedha.
Yeah.
Yaani unapopata hela, sio kila mtu anaweza kuigenerate ikaendelea ikawa kubwa hivyo. Wanasema millionaire mindset, sio kile ulichonacho. Yaani kwa mfano wewe, tukikupa milioni 10 sasa hivi, wewe ni mtu ambaye unamiliki milioni 10.
Yeah.
Lakini millionaire ni mindset. Kwa maana gani? Kwa maana kama wewe sio mind yako sio ya millionaire, mind yako ni ya 500,000.
Yeah.
Tukikupa milioni 10 utatumia ile milioni 10, ikifika kwenye 700,000 lazima kuna kitu kikatuka kwenye kichwa chako kwamba hii hela imebaki 700,000. We maji sijalipa.
Bwana.
Hey, bwana mtungi wa gesi unaisha huu.
Si ndio?
Yaani pale hiyo ndo level yako. Kwa hiyo hela imeshuka imefika hapo, sasa mind na inafanya kazi. Lakini kama wewe ni mtu wa milioni 10, tukikupa hiyo 700,000 ambayo huyu kwake ndio ina click ndani ya muda ambao huyu hela yake imeshuka, wewe inaweza ikapanda ikaenda kwenye milioni 10.
Eh.
Kwa hiyo hiyo akili watu tunaikosa. Wenzetu hao ambao wataalamu wa biashara kusimamia, kugenerate wanatusaidia, na ndio maana mchezaji kama Enzo Fernandez wa Chelsea the Blues ni miongoni mwa mchezaji ambaye management yake inamsimamia vizuri kabisa kuhakikisha kwamba mikataba kwanza haikiuki, lakini anaingia kwenye mkataba unaostahili,
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
kwamba wewe thamani yako ni bilioni 1, unatakiwa ubagaini kwa bilioni 1, usio ukachukua sehemu milioni 200, kumbe unatakiwa kuchukua mzigo wa kutosha.
No.
Kwa hiyo wamekuwa na management bora sana, lakini kuna jambo limefika limeshindwa, ama management yake imeshindwa kuingilia, na hili ni jambo la mahusiano yake ya kimapenzi.
Yeah.
Jamaa alikuwa na mke wake anafahamika kama Valencia, ambaye wameishi naye kwa muda kidogo, lakini walitangaza kuachana mwanzoni mwa mwaka huu kwamba jamani, hapa nilipofikia nimeshindwa kuendelea na bidada pamoja na kuzaa naye watoto wawili. Lakini taarifa ni kwamba amerudiana naye baada ya kugundua kuna mchezaji wa timu ya taifa anayochezea yeye anatoka na huyo dada na anamtumia mikopa, unaona
Sheria inaingiaje hapo sasa?
Ah, yeah.
bwana, anamtumia emoji za kukonyeza mchezaji. Jamani, mwa Argentina kaachana na mke wake. Muda mfupi baada ya kuachana naye anakuja kupata taarifa kwamba mchezaji wa timu ile ile Argentina, mchezaji mwenzake ana uhusiano na mpenzi wake.
Jamaa karudisha majeshi.
Jamaa karudi sasa kwa mke wake, bwana tuyamalize, turejeane.
Hiyo si vita sasa hiyo.
Kitu kama hicho kimewahi kutokea Tanzania. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anachezea Unyamani. Huyo mchezaji alikuwa na mpenzi wake vizuri kabisa, lakini baadaye mchezaji mwenzake wa timu hiyo hiyo akaja akamzunguka, akamuoa shemeji yake. Jamaa akakasirika, akahama, akaenda timu ya pili. Kwenda timu ya pili akawa ana struggle, lakini mwisho wa siku watu wakawa wanamzingua maneno mengi nini, haikuwa picha nzuri kusema kweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine navyo vinaweza kupatikana management ya washauri kwamba bwana wewe ulipofikia saikolojia hapa iwe hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah, very true. Yeah, kabisa.
Yes, lakini huku kwenye pesa tuweke kwanza msingi, sehemu ya kupangalia sana.
Clavery, najua hujaongea kabisa bro, lakini walau uongee kidogo. Utofauti wa mikataba ya DSPs na labels. DSP nikimaanisha wasambazaji wa kazi za sanaa.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri kuna mikataba mingi alikuwa ameongea kaka, ikifika muda wa biashara. Wingi huo pia inahusisha hiyo usambazaji, nafikiri pamoja na hizo za kusimamia kazi au management. Kwenye lebo tofauti yake ni kwamba hawa wanakuja kusimamia au kufanya investment kwenye talent au kwenye yule artist. Kwenye DSP ni kwamba yeye anakuwa ni kama agent au wakala wako ambaye anasambaza kazi zako kwa wale watu ambao wana majukwaa ya kuweza kuconsume hizo kwa end users. So tofauti iko hivyo, lakini kuna principles au vitu ambavyo ni vya msingi kuvisimamia au kuviangalia kwenye kila mikataba regardless ni ya management, ya label au ya kusambaza kazi kwa wasanii wote.
Yeah.
Na vingi nafikiri wamesema lazima uwasikilize ambao unawazunguka, weka watu ambao wanaweza wakafanya vitu on your behalf, kwa sababu
Sawa sawa.
Yeah.
we kazi yako ni kufanya production na talent yako iko hivyo.
Very true.
Kuna watu wamesoma wanafahamu namna gani wanaweza wakafanya commercialization ya product yako.
Yeah.
Sawa sawa.
Ya hiyo ndo tofauti, lakini nisije nikasahau kuna kitu alikuwa anamalizia msomi hapa nafikiri wakati anaondoka kuhusiana na hiyo hatari ya kwamba tunaweza tukapoteza identity ya muziki wetu kwa sababu kuna watu wameingia kwenye soko.
Yeah.
Sio mbaya kuuza masters, sio mbaya kuuza copyrights, ni biashara inaruhusiwa kwa sababu kwa sheria zetu mziki ni mali, ni intellectual property, ni mali kama ardhi, si ndio?
Yeah.
Ambayo umewekwa utaratibu, ukitaka kuiuza, ukitaka kumpa mtu license, ukitaka kumpa aitumie on your behalf, ukitaka kuuza kwa dalali, sijui nini, vyote vimewekwa.
Yeah.
Unaweza ukafanya hivyo wewe.
Sasa tumekuja kwenye wakati ambao teknolojia inakuwa sana kuliko zamani.
Yeah.
Hiyo inayokuja ni matokeo au matunda ya teknolojia, si ndio?
Yeah.
Hatuwezi kuyakataa, isipokuwa sasa kwa wasanii wenyewe tunaopiga nao kelele, kwa serikali, Brother Abel, naomba ulichukue hili kwa sababu tumeletewa watu au watu wamekuja ambao wameona opportunity ya kununua masters za wasanii, lakini sheria yetu bado haina vitu vinavyoelezea, hamna parameters zinazotumika kupima thamani ya huo mziki.
Yeah.
Mtu anaweza akaja, bwana, nakupa $50,000, nipe masters zako.
Jamaa anachukua tu wewe.
Msanii ana shida kwa kipindi kile. Ni wachache kati ya 100 anakuja mmoja ofisini ambaye anasema bana, kuna watu wamekuja wana hili deal wanataka kuuza masters. Imagine kuna wangapi huko nje wana sign washauza.
Washauza.
Hatukatai kuuza, ila serikali isimamie kuona kuwe kuna vitu vinavyopima. Bana, ukitaka kuuza, mfano msanii wa A-list, mfano msanii aliyekaa muda fulani, mfano mziki una kiwango fulani,
Viwango vinakuwa hivi na hivi
Yeah.
na wewe ukitaka kuuza kwa mtu ambaye unamuuzia akiwa na asili ya Tanzania unaweza ukauza 100%, mtu ambaye sio Mtanzania unaweza ukawa una limit, ili tuweze tukalimit hivyo vitu baadaye vikatokea.
ya. Unauza kwa percent fulani ya.
Kwa hiyo tunaomba BASATA na hata serikali kupitia Wizara ya Sanaa na Michezo iangalie kwa makini. Lakini pia jingine, tuna watu wanafanya biashara za mziki Tanzania ambao wanahusiana na wasanii, na hichi ni kilio ambacho wengi wanakaa nacho ndani, lakini watu wanasambaza kazi zao na hawapati vile ambavyo wanatakiwa kupata kimikataba.
Sure. Yeah.
Linaanza kimkataba, lakini kuna level
Katikati hapa lina
Yeah.
zimefika sasa hivi ni janga la watu wote. Uwe umeweka mikataba vizuri, hujaweka mikataba vizuri, malipo na namna mziki unaingiza hela kwa wasanii sasa hivi sio fair.
Tunaomba serikali isaidie kwenye hilo.
Claver, nashukuru sana, umeongea vitu vingi kwa uchache, lakini ume make sense.
Yeah.
Asante sana kwa time yako Brother Abel, asante kwa time yako Brother George na Brother Josh.
Asante sana.
Kiukweli mimi nadhani hii tuirudie hii. Hii
Inabidi ipigwe
Inabidi
tuirudie. Kuna vitu vingi.
tena hii.
tuirudie nje.
Kabisa.
Tuifanyie nje ili tupate ample time ya kuweza kufanya vitu vingi sana.
Panel.
Asanteni sana kwa time yenu.